Kahawa ya Tanzania. Tanzania, Afrika ya Mashariki. Kahawa inayolimwa hapa ni maarufu duniani kote. Inaaminiwa kama zawadi ya asili kwa walimwengu. Kila punje ya kahawa hubeba hadithi. Unaona ni eneo inakokuzwa. Hulimwa kwa kutumia mtindo wa mseto wa matumizi bora ya ardhi. Inavutia ukitazamana na theluji kwenye kilele cha Afrika, mlima Kilimanjaro. Utaiona katika mwambao wa nyanda za juu kusini. Punje ya kahawa aina ya Arabica ya kiwango cha kimataifa inastawi. Katika mwambao wa ziwa Victoria, ziwa kubwa zaidi ulimwenguni, hali yake ya asili imetoa hali nzuri mno ya kustawi kwa kahawa aina ya Robusta na Arabica. Hapa inavunwa na hukusanywa, hukaushwa na kusindikwa, ikilinda ubora na asili yake halisi. Kinachofuata ni kahawa nzuri yenye uwiano wa asidi yenye ladha kama noti laini. Unapoonja kikombe cha kahawa ya Tanzania, unaonja utamaduni halisi wa nchi iliyoizalisha. Unamfikiria mkulima, mvunaji, mkaushaji, msindikaji na msafirishaji. Ni zaidi ya upendo wa dhati ulio ndani yao, na ndiyo maana yanahusu thamani halisi isiyo na bei. Tanzania inazalisha aina mbalimbali za kahawa ambazo zina ubora unaohitajika kimataifa. Nchi pia ni kati ya nchi tatu ambazo zimethibitishwa ulimwenguni kuzalisha kahawa yenye ubora na yenye thamani zaidi ulimwenguni. Kahawa ya Tanzania ni kama chumvi ndani ya chakula. Kwa thamani ya ubora wake, inatengeneza chumba ambacho utasimuliwa hadithi tamu ya uzalishaji wake, ukuaji, uvunaji, ukusanyaji, usindikaji na mchakato wa kuuza nje. Ni pale uinunue na uitumie. Kutoka shambani hadi kunako kikombe mezani, mnapata sura halisi ya hadithi hii tamu ya kusisimua ya Tanzania.